Hali gani mtazamaji wa PerreiraTV, na leo nimekuandalia kipindi ambapo nitakwenda kukuonyesha namna ya kudownload video au picha kupitia Instagram kwenda moja kwa moja kwenye simu yako, aidha kama unataka kustore kwenye SD card au internal storage. Na naona watu wengi wanatumiaga Instagram status saver au which inawamalizia MB zao na kushindwa kufanya kazi zao au mambo yao ambao wanapenda. Na leo what if kama kwamba kuna njia ya kuweza kudownload video au picha moja kwa moja kutoka kwenye Instagram kwenda kwenye simu yako bila kutumia MB nyingi kama watu wengi wanavyofanya. Na naomba nifuatilie kwa makini, nitakwenda kuonyesha hatua kwa hatua namna ya kufanya hivyo. Kwanza hakikisha umewasha data yako, alafu unaingia moja kwa moja kwenye Instagram yako. Instagram yako kama hivyo unachagua sasa video ambayo wewe unaitaka. Kwa mfano mimi sitataka mambo mengi. Nitachagua video gani hapa? Ngoja niangalie video nitakayochagua. Ya nichague video ya Tundu Lissu, huyo hapa. Tundu Lissu anatoa hotuba yake hapa. Unaweza video vitatu pale juu, nitakupa option hii hapa, kisha uta paste, kisha paste ile linki, alafu utaingia kwenye browser yako. Mimi huwa natumia UC browser kwa sababu kwanza ni fast and accurate. Alafu utaandika Instagram downloader hii hapa, utakupa moja kwa moja Instagram downloader, utaipaste ile linki, kisha utaipakua, kishaipakua utasubiri hapo kama sekunde 2-3, ile picha ile video itatokea. Tundu Lissu huyo hapo unamuona. Uta download video, alafu itatokea hapo, uta download tena. Ni ndefu 19 MB. Uta download, piga okay. Okay, kama unaona una wasiwasi unaweza kuja kuicheki kwenye mafaili ya kudownload huko, utaona kweli bado ina download. Utaisubiri kwa dakika kama moja hivi, haitozidi dakika moja kuanzia sasa. Utaangalia kama inaenda. Kwa hiyo kwenye kudownload hizi video au picha kupitia Instagram kwenda kwenye simu, sio kila video na picha itakuletea ile option ya kubonyeza linki, I mean ya kucopy link. Ni baadhi ya video na picha ndio waga hazina hiyo option, lakini nyingi waga zina option hizo. Kwa hiyo nisingependa kuwa discourage watu kuweza kutotumia hiyo Instagram status saver kwa sababu nao pia inasaidia. Kwa kama unavyoona video yote tayari imesha downloadika. Utarudi moja kwa moja kwenye mafaili yako ya kawaida kuhakikisha kwamba je imeshaji install. Unaangalia kwenye mafaili yako ya kawaida. Kama unavyoona hapa tuioni, naitafuta hapa. Itachukua muda kidogo, kwa sekunde kama 2-3 hapa. Kwenye list ya video hapa au utaiona. Usibabaike ukiona hivyo, ni tatizo tu la wewe kujua namna ya kuweza kulitatua. Kwa moja kwa moja tutarudi kwenye list yako ya downloads hapa. Kama unavyoona video yako ni hii hapa ya mwisho kabisa kuidownload ya Tundu Lissu, utaishare.
Ukishaishare itakuja kwenye option ya more, utabonyeza more, utaishare kwenye mafaili yako ya kawaida, alafu ndio itakuja itaanza kujisave mdogo mdogo hapa. Itachukua sekunde kama 10, 5, 6 hivi, itakuwa tayari imeshajisave kama hiyo hapo unavyoiona. Itakuja sasa hivi muda si mrefu, muda si mrefu itakuja hiyo hapo ya Tundu Lissu. Unaona, unaweza ukaiclick labda kuhakikisha kwamba je, imedownloadika yote
Mwisho, lakini sio kwa umuhimu,
Mwisho lakini sio kwa umuhimu, tukajiandika
tukajiandika mabadiliko ya kikatiba.
ya
mabadiliko ya kikatiba.
kama unavyoona imesha downloadika, na mpaka kufikia hapo zoezi lako limeisha. Na kama ukitaka kudownload picha au image kwenye Instagram utatumia procedure hiyo hiyo niliyokuelekeza hapo mwanzo. Na mpaka kufikia hapo, mtazamaji wa PerreiraTV, sina la ziada. Ukuwa nami mtangazaji wako Albert, mpaka siku nyingine.